Hey, mambo Kari?
Poa mzima daima.
Mzima, unaendeleaje?
Shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Za siku nyingi.
Salama. Kwanza nakuona ni msichana tuseme, au labda mwanamke ambaye umekuwa, kwa sababu tayari una watoto wawili, lakini yule mtoto wa pili watu wengi walikuwa wanasema sio mtoto wako, na sijui kwa nini walikuwa wanasema hivyo. Wewe unaweza ukaelewa kwa nini walikuwa wanasema hivyo?
Labda kwa sababu hawakuniona sana kipindi cha ujauzito. Unajua hamna mtu alijua kama mimi ni mjamzito mpaka pale nilipokuwa msibani kwa marehemu baba yangu. Na wengine pia bado hawakujua. Kwa hiyo hata walivyoona mtoto kujifungua sikufanya mambo ya photoshoot na nini. Baada ya hapo walivyoona tu nimempost ametimiza mwaka mmoja ndo wakauliza. So
Na kwa nini uliamua huyu mtoto wa pili yani kujificha kabisa? Maana watu walishangaa.
mimi sio kwamba nilikuwa navionyesha. Kwa mfano mtoto wangu wa kwanza, baba yangu alikuwa very excited. Kwa hiyo yeye ndo alimwambia Millard aposti na nini na vitu kama vile, lakini mimi sikuonyesha hata mimba yangu wakati niko mjamzito, hata mtoto wa kwanza. Ya mpaka pale ambapo niliona kuna umuhimu. Kwa hiyo sio yani hata hamna sababu maalum, basi tu.
Wakati unasema watu wengi waligundua kama una ujauzito wakati kwenye msiba wa marehemu baba, na hebu niambie kwamba baba pia alitamani kumuona yule mtoto wa pili, au labda alikuelezea nini kuhusiana na mtoto wa pili ambaye hajamuona?
Ambaye hajamuona. Nakumbuka alikuwa na nilipopata ujauzito tu wa miezi 3 nilimtaarifu. Kwa hiyo akawa ana hamu sana ya kumuona, lakini wakati namuuguza nilikuwa mjamzito wa miezi 7. Kwa hiyo kitu kidogo tu nikifanya, wewe usiende, aende huyu. Alikuwa kidogo anajaribu kunikwepesha, hata taarifa alikuwa hanipi zile zote. Anaweza akawaambia kaka zake ama wadogo zake ama baba yake ambaye ni babu yangu, lakini mimi kidogo akawa anasita, labda kwa ile kwa kunionea huruma.
Wewe ulitengeneza sana bond na baba, nilikuwa naona anakuambia, au saa nyingine mtoto anatoka naye, yani aliwekaje huru wewe mwenyewe? Maana unajua kuna wengine bado na ile dhima kwamba ukipata ujauzito labda hujaolewa, kuna mambo fulani kwenye familia watu hawayapokei.
Yaani kweli msipate ujauzito mkiwa hamjaolewa tafadhali. Sisi wahenga tu ilitokea, lakini haimaanishi kwamba imepitishwa. Msipate ujauzito mkiwa hamjaolewa. Oleweni, kaeni mtulie kwenye ndoa ndo mzae watoto 6, 7, 8.
Wewe ulifanya mara kwanza kosa, ukarudia mara ya pili.
Sasa si unajua ninavyofanya mimi kosa ndo najua kwamba na wasii na wengine wasifanye.
Kitu ambacho kingine ulichowashangaza watu Kari ni kwamba kwenda kumuonyesha sasa wazi baba wa mtoto wako au wa watoto wako ni mtu ambaye wa karibu sana, mko naye kwenye biashara mnafanya hii. Yaani watu wengi mpaka bado hawaamini kama Asa ndio baba halisi.
Sasa atakuwa nani tena? Atakuwa nani?
Yaani umewezaje? Maana ile
Imelda wewe umeanza kutuona toka Sabasaba. Ni mtu ambaye nafanya naye kazi na ni mtu ambaye niko naye masaa 24. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ananiona naye kila sehemu. Sema tu kwa sababu sasa hivi imeshajulikana kwamba ni yeye, labda watu ndo wanashtuka, lakini kila mtu alikuwa ananiona naye kila sehemu.
ila ni mshikaji sana.
Vibaya.
Maana unajua watu wakajiuliza, mbona huyu kama ni mshikaji lakini kama hana wivu, ana nini, yani hivyo. Yaani ni mtu poa.
Sasa ukishakuwa na, unajua yeye ni manager, Kwa hiyo anaelewa msanii anatakiwa asimame vipi, asimame na nani kwa wakati gani, regardless kwamba tuko kwenye mahusiano ama hatupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa.
Pia kingine kani naona kwamba umejisogeza hatua, japo ni msichana mdogo bado unakuwa, naona kwamba una nyumba, una vitu vingi vingi umemiliki. Ningependa kufahamu ni kutiana na kazi yako ya muziki au kwa sababu pia naye mwenyewe unajishughulisha kwa namna moja au nyingine?
Imelda jamani, si watoto wa kike sasa hivi wana nyumba. Nani asokuwa na nyumba? Nani? Hebu niambie. Wengine wanazo, wengine hawasemi, wengine wamejenga lakini hawasemi. Ni sisi tu wenye vielele vyetu ambao tunasema kila kitu, lakini kuna ambao wanazo ila hawasemi. Kwa hiyo nadhani nyumba ni kitu ambacho maina sana sasa hivi kwa mtoto wa kike mwenye akili anaweza akawa nacho, na wengine wanaendelea kujitahidi kuwa navyo. So sidhani kama anatakiwa sana kuibrag hiyo. Lakini pia Watanzania walinishika mkono sana kwenye rambirambi, kama unakumbuka. Zile ndo zilinisaidia sana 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 kwa 80% kumalizia pale ninapoishi.
Kwa hiyo kumbe rambirambi za baba zilifanya jitihada kubwa za kumalizia pale yani nyumba yako na ikapendeza.
Yes.
Aha.
Na kingine sasa hivi, yani pia nataka umzungumzie mama yako ambaye, acha mama mzaa, mama Lady Jaydee, naona ni mtu ambaye mmekuwa marafiki, ni marafiki, mna chati, mnataniana, unamwambiaje?
Nimetoka kuulizwa hili swali ndani. Yaani kila nikiulizwa nasikia moyo unaumia kwa sababu anaumwa na yuko ziara za nje kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aimarishe afya yake na inshallah aweze kurudi tuweze kumpokea, lakini hayupo Tanzania, yuko nchi za nje kwa ajili ya matibabu.
Na unaumia kwa sababu ni mtu ambaye mnakaa kama marafiki zaidi.
Very much, very much.
Nini ambacho mimi nakumbuka kuna kipindi cha zamani nilishaikuja Kinondoni nikakuta ukiwa mdogo ananasifu.
Ananasifu.
Yaani mtoto mdogo sio wa miaka 5 sio 6 uko na Lady Jaydee. Nini ambacho nakumbuka?
Well, she is a mother figure, lakini pia she was a comfort zone to my dad for 15, 14 years, ni miaka mingi. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana. So yani natamani tu arudi akiwa amepona kiukweli.
Na una mpango labda wa kwenda alipoenda?
Hapana, sina mpango huo kwa sasa hivi kwa sababu kwa jinsi ambavyo tunaongea, sio kwamba tunatakiwa tuende, tunatakiwa tu tumuombee ili arudi, amalize matibabu yake arudi.
Aha. Okay, basi kwa kumalizia unawaambia nini wale watoto wako wa kike wawili ambao umewaleta duniani na ukiangalia kuna mambo hapa na hapa yanayoendelea?
Mmoja wa kiume, mmoja
Mmoja wa kiume.
watafute hela tu. Dunia sasa hivi kutafuta hela, hamna kingine.
Aha. Karen, nilikuwa napenda sasa kuuliza zaidi. Unajua watu wengi wa we na Lady Jaydee mnakomentiana, mnacheka, mnafurahiana, mna nini. Natamani kufahamu yani labda ni nini ambacho unatamani kwake, nini ambacho unatamani, kwa sababu najua alikuwa na baba unamfahamu kwa sababu alikuwa ni mama. Nini ambacho unachokitamani yani mtoto kwenda kwa mama?
Swali zito sana.
Mbona kama unalia? Eh? Kuna shida gani? Mna tatizo?
Hatuwezi kuwa na tatizo.
Eh?
Hatuwezi kuwa na tatizo, lakini kwa sasa hivi JD yuko nje kwa ajili ya matibabu.
Anaumwa.
Yuko nchi za nje na tayari ameshaanza kupata matibabu. Kwa hiyo ambacho tunaweza kukifanya sisi kama Watanzania ni kuendelea kumwombea na kumpenda kama ambavyo tunampenda. Ni mtu mzuri, watu wengi sana wanamwangalia, wanamtizama. Nadhani hata wewe umeniona nikiishi naye nikiwa bado mtoto sana, lakini pia ameishi na babangu vizuri. Kwa hiyo let us wish her luck ili aweze kufanya haraka kwenye matibabu na arudi.
Pole, lakini inaweza ikawa ni habari ambayo ina watu wengi wataishangaa kwa sababu hakuna watu waliweka wazi kwamba anaumwa au yuko wapi anapata matibabu.
Yuko nchi za nje, hicho ndo anachokisema kwa sasa hivi, na nadhani masuala ya ugonjwa na nini ni vitu ambavyo yeye mwenyewe atakuja kuviongea kwamba ameshapona na tunatarajia kwamba atarudi ameshapona. Kwa hiyo
Pole sana. Tumuombee, nafikiri Mungu atafanya wepesi kwa mama.
inshallah, amin.
Aya, asante sana Karen.
Thank you.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye Vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.